Yaani Daisha, unajua we ni mbaya, alafu mimi sipendi hizo tabia zako bwana. Kwani unakuwa hivyo?
Sasa mimi na ubaya wangu mimi unatokea wapi? Na kama unavyonijua dada yako mimi ninakupenda mfano hakuna. Naanzaje kukufanyia jambo baya mdogo wangu? Hebu kwanza ngoja kwanza. Vipi ile kazi nilokupa kwa Mshua umeenda kuifanya vizuri?
Nimefikisha vizuri na nilivyofika pale yule bwana nikamwambia, kama usipoachana na hizo tabia zako za umalaya, nitatangaza mtaa mzima kama umenipa mimba. Hey, cha kushangaza yule bwana hata hajashtuka. Ndo kwanza kaniambia hivi atanipa hela niende stationari nikachapishe vipeperushi nikagawe watu wasome bure au vingine nibandike kwenye mstimu. Na kaniambia hivi nikiendelea na hizi tabia zangu atapata ndege, ataenda Marekani, atakaa miaka 6 au 7. Kwa Daisha, mimi sitaki hata uniponze. Hapa kwenyewe unaviona mi bado mdogo na tumboni na mtoto. Haya, nikiwa single mother, mi huyo mtoto namleaje? Na mimi mwenyewe najileaje? Kwa Daisha aka mwenzangu hata sitaki.
We mzembe. Kwani sasa umekuwa mzembe kiasi hicho mdogo wangu, na unajua kabisa mimi hapa nimejitoa kukutafutia kila aina ya mbinu ili nikusaidie, na mbinu nilokuja nayo ndio hiyo, na nimeiona hiyo ndio mbinu kubwa, lazima ufaulu. Unawezaje kufeli? Nilikwambia ukienda kaza, yani ongea naye, toa macho eh? Ikiwezekana hata kulia lia, ili mradi yeye aogope na pressure impande, angekuelewa vizuri. Sasa hiyo nguvu ya kukushushua wewe kaitoa wapi? Wewe pale ulienda, unaona ulienda kujibebisha eh? Mshua, unajua mimi nina mimba yako, nitaenda kutangaza kwa watu. Mimi nilikwambia kaongee naye hivyo? Si nilikwambia uende kaongee naye kibabe? Wewe mbona mpuuzi hivyo Amina? Alafu Amina, mimi nimeyafanya yote haya kwa faida yako. Eh, nimefanya kwa msaada wako ili wewe ndio uje kuwa na maisha mazuri hapo baadaye. Unawezaje kuzembea sasa?
Daisha, sikia nikwambie, mimi sijalegeza, nimekaza kabisa, nimekaza vizuri na nimemtishia, lakini yule bwana hajatishika kabisa, na sana sana ndo kwanza nimetishwa mimi. Kwa hiyo Daisha, mimi sitaki.
Amina, hebu kwanza ngoja nikuulize. Wakati umeenda kuongea naye huyo mshua wako, hajakuuliza kweli kwamba haya maneno kwa kufundisha nani? Maana najua fika mshua anakujua wewe kwamba wewe ni bongozozo, hauna lolote kichwani mwako na wala huna uwezo wa kusema ufikirie uje na idea kama hiyo ambayo umempelekea. Hajakuoji kweli wewe kukupeleleza?
Kaniuliza na alivyoniuliza tu mimi nikasema aliyeniagiza haya maneno Daisha.
Hi. Wewe Amina, kumbe akili huna eh? Yaani wewe huna akili kabisa. Nafanya yote haya kwa faida yako Amina. Yule Betha ambaye nakwambia ufanye juu chini aachane naye ni mchawi. Ngoja siku aje atoe hilo litoto lako humo tumboni ndo utaelewa. Kwanza si unajua kwamba hata wewe tendo la ndoa sasa hivi ulipate? Si haufanyi mapenzi wewe na mshua siku hizi. Wewe unajua sababu ni nini? Ni huyo huyo Betha. Kale ni kachawi. Sasa mimi nilikuwa kila nikikaa nikilala kwenye maono yangu Mungu ananionyeshea kwamba wewe Aisha, huyo Betha huyo atakuharibia mfumo wako wa maisha na Amina atateketezwa kupitia yeye. Fanya juu chini, ufanyaje? Umsaidie Amina. Mdogo wangu mimi naamka nafuata maono ambayo kanipa Mungu nikusaidie wewe, nakuja nakwambia unaleta uzembe. Tena ulivyokuwa una akili ndo unaenda kabisa unamwambia mshua kaniambia Daisha. Yaani wewe hata siku nyingine nikiota kwamba wewe huyo mshua anakutilia sumu anakuua, sikwambii. Ila sikia mdogo wangu. Acha tu, ndo maji yashamwagika. Cha msingi mdogo wangu ujue nini? Wewe toka tu hapa, nenda tena kwa mshua. Eh, nenda kwa mshua, nenda na idea, yani idea nyingine, ila lengo letu ni lile lile moja, Betha ang'oke. Nenda kajilize, kaongee naye, fanya juu chini, kwa sababu wewe ni mwanamke eh? Una katoto tumboni. Ili mwanamke aitwe mama lazima awe jasiri, awe shupavu, awe ngangari. Sasa wewe mama gani ambaye huna ushupavu? Sasa hivi tu mjamzito unashindwa kumpambania mwanao. Je, ukija kumzaa utaweza wewe? Kaza mdogo wangu, nenda tena kwa mshua, sawa?
Daisha, miaka sitaki tena mwenzio. Kwanza naomba tu niondoke zangu.
Wewe Amina ndo unaondoka?
Eh, ndo naenda hivyo, bye.
Sasa unaondokaje sasa? Ah. Taingia tu hata sichoki. Mpaka kieleweke nakwambia. Nitakwambia hata mizimu ya kwenu ilinijia upande wangu. Betha mdogo wangu, siku zote kusubiria kivuli kwenye mti uliokauka, huo ni ujinga. Ndiyo nafahamu umenionyesha picha ya mwanaume ambaye unampenda, mwanaume ambaye wewe ndio chaguo la moyo wako, ila naomba unipe nafasi na mimi kwenye hili ambalo nakwambia. Kuna kijana atakuja hapa, anakuja kwa ajili yako. Ni kijana ambaye anakupenda sana na amejitoa, yuko tayari kufanya chochote kile ili mradi ya kumiliki wewe. Kwa naomba usiniangushe katika hilo, sawa?
Ila dada, mi nishakwambia kama na mchumba wangu na nimekuonyesha kabisa. Na mimi nampenda mpenzi wangu.
Sawa Betha, nakuelewa sana. Ila hebu jaribu kunisikiliza na mimi hichi ambacho nakiongea. Kwa nini unanipinga tu eh? Inawezekana huyo mwanaume unayemkataa analandana kabisa na mwanaume ambaye wewe unampenda. Hebu mpe nafasi huyu kijana ambaye atakuja hapa. Mpe ushirikiano wako. Mimi naamini kuna jambo kubwa sana atakutendea. Na halitokuwa na faida kwako tu, bali kwenye familia yetu kwa ujumla. Unajua mabinti wengi wa siku hizi mnaferi sehemu ndogo sana. Mnapenda kuchagua mwanaume kutokana na muonekano wake wa nje. Hebu mbadilike basi. Jaribuni kuendana na mazingira. Ndio maana mwisho wa siku mnaishia kulalamika tu kwamba oh, wanaume wa siku hizi hakuna wauaji, wote wachezeaji tu. Haipo hivyo Betha. Wanaume wauaji wapo na wanaume wachezeaji pia vile vile wapo. Ila inategemeana tu wewe umemchagua mwanaume wa aina gani, au wewe unajua kitu gani unahitaji. Yule kaka ana nia thabiti ya kutaka kukuoa wewe. Kwa naomba usiniangushe. Na mimi ninaamini ni mwanaume sahihi sana na atakufaa katika maisha yako. Jiulize, unampenda mwanaume au unamchagua mwanaume kwa vile tu ana six pack? Au unamchagua mwanaume tu kwa vile yeye ni handsome? Huo handsome wake utakusaidia nini kwenye maisha yako? Au huo handsome wake una uwezo wa kukutimizia ndoto zako? Hebu jaribuni kubadilika basi. Ifikie wakati tujue kutofautisha kati ya tui na maziwa. Na mimi kwa vile ni mdogo wangu, tena mdogo wangu kipenzi ninayekupenda, ndio maana nimeamua kupambanua hili kwako. Ufanye uchaguzi sahihi. Unaweza kutenganisha kati ya tui na maziwa? Betha mdogo wangu, thamani ya mwanamke ipo katika ndoa. Sasa huu ujana huu, hii ambayo mnaita nyinyi ni foolish age, ukiitumia vibaya tu bila kujua malengo yako ni yapi, basi umepoteza kila kitu. Usitarajie ukautumia vibaya umri wako wa sasa ukategemea kwamba utakuja kujenga hapo baadaye. Unajidanganya. Maana thamani ya mwanamke ni kama bamia, ikikomaa tu kwishne, haina matumizi tena. Betha mdogo wangu, huyu ndio yule mwanaume ambaye nilikuwa nikimzungumzia hapo awali. Amejipambanua kwenye nyanja nyingi sana, na ninaamini ndiyo mwanaume sahihi ambaye Mwenyezi Mungu amemteremsha kwa ajili yako. Amekuja hapa kwa ajili yako wewe hapo. Nimeongea kwa kirefu sana mpaka nijikuta moyo wangu una amani, yani huwezi amini. Ameahidi atakufanyia kila kitu ukikubali kuolewa naye. Na hii itakuwa sio faida kwako wewe tu mdogo wangu. Hii ni faida kwenye familia yetu na ukoo wetu wote kwa ujumla. Maana huyu ni mwanamume wa maana sana. Yaani nakuahidi mdogo wangu, ukiwa naye wewe mwenyewe utaniambia.
Dada, kwa hiyo mtu wenyewe uko unaniambia ni huyu, mimi simtaki, mimi na mtu wangu wenyewe tunapendana na nampenda. Mimi hata simtaki huyu. Na kama unataka mimi niolewe mdogo wako, basi nimlete yule mwanaume ambaye nilikuonyesha picha yake, yule ndio yupo kwenye moyo wangu, yule mimi ndo nampenda, nampenda sana mpenzi wangu, mimi hata simtaki huyu. Na wala simpendi na sijui hata ametokea wapi.
Betha, wewe ndo ulini promise na kuniambia kwamba kama nakuhitaji na kukupenda inatakiwa mimi nifike nyumbani na kueleza yale ambayo tulikuwa tunazungumza mimi na wewe, na ukaniambia kwamba iwapo nitafika nyumbani ndo nitakapothibitisha kwamba mimi niko serious kwa ajili ya kukuoa wewe ama la. Ndo mtihani ya pekee ambao ulikuwa umenipa, na mimi kwa kutambua hilo ndo nikachukua jukumu la kuja hapa kufika nyumbani na nikakutana na dada yako na tukazungumza, na leo hii nimerudi hapa kwa mara ya pili kwa ajili yako wewe. Vipi sasa, mbona unanibadilikia?
Wewe mbona mimi hata sikujui na sikupendi na kuchukia. Kwanza tena wewe niache mimi na mpenzi wangu tunapendana tena siku, yani sikuwazia hata mara moja. Na lini na muda gani saa ngapi ambapo mimi na wewe nimekwambia uje hapa kwetu?
Betha, kwa nini unabadilika misili ya mshale wa saa? Wewe si ndo uliniambia ikiwa mimi nataka kukuoa na niko tayari, Inabidi nifike nyumbani na kueleza kila kitu. Vipi sasa, mbona unanibadilikia? Aliyakuwa wewe kwa kinywa chako ndio uliyetamka na kunielekeza mimi kufika hapa. Kwa nini unasema unijui? Lakini mbali na hayo, mbona hapo kabla hukuniambia kwamba wewe una mwanaume? Na vipi huyo mwanaume una uhakika kwamba anaweza kukutimizia hiki ambacho nilikuwa nataka kukitimiza mimi?
Tena we kaka, na ukome, ukome tena, usije tena kwetu. Sikupendi, sikutaki. Sikutaki kabisa nakwambia.
We Betha we. Tusizoeane. Tusipandane kichwani Betha. Sijui unanielewa vizuri? Mimi ni dada yako, kwa hiyo inabidi uniheshimu. Hebu sikia nikwambie, unajua siku zote ngariba akiogopa mkojo atashindwa kutaili. Kweli kabisa kutaili kutamshinda. Wewe kama mimi ni dada yako, unatakiwa ufuate matakwa yangu mimi na sio ya kwako. Umetaka utaolewa naye, hukutaka utaolewa naye. Sijui umenielewa vizuri?
Mimi dada siko tayari. Tena mimi siko tayari tena na wewe. Wewe maarufu kuja kwetu mimi sikutaki na hata mimi sasa simtaki, simtaki.
Shemeji, wewe kuwa na amani. Ili jambo kwa vile limefika kwenye mikono yangu, basi wewe umewini. Yaani umepata 100%. Mimi kama dada yake nakwambia nitasimamia ukucha mpaka huyo binti utamuoa. Iwe kwa kiuchawi, sijui kwa nini, kwa kusomewa dua nitafanya hivyo. Mimi dada yake nina uwezo wa kutoa mguu wangu nikaenda kwa mganga nimchukulie dawa. Nije kama ninakutia kwenye chakula nitamwekea. Kama sio kutia kwenye maji ya kuoga nitamwekea ioge, ili mradi tumbadilishe ubongo wake mpaka kukubali wewe. Mimi nakwambia ataolewa nawe wala usijali. Shaka kakangu. Najua kazi yako siku zote ni ya udalali. Ila mimi leo kakangu nimekuja na jambo langu jipya tofauti na hiyo kazi yako. Nina shida kakaangu. Nina jambo langu zito kakaangu limenifika hapa. Alafu sijaona mtu yoyote wala kumpelekea ile jambo zaidi yako wewe. Kwa naomba unisaidie. Nina shida, nahitaji mganga ambaye anafanya kazi kwa ufasaha. Yaani sio wale waganga wa Mission Town wa kuongopeana ongopeana, hapana. Namtaka mganga mganga kweli. Kwa naomba unisaidie kakaangu kwenye hilo. Samahani lakini kwa usumbufu.
Nilijua tu kwamba kwa Shaka hapa mtakuja. Yaani nilitegemea kabisa kwa sababu moja kati ya watu ambao wewe ulishawafanya kwamba ni watu wako wa kusaidia pale unapokwama ni mimi. Na ndio maana umerudi. Lakini nashangaa kuona kwamba umesahau mara ya mwisho mimi na wewe tuliachanaje. Hatukuachana vizuri kwa sababu ulinipeperushia ule ndege wangu Selina. Najua. Lakini nashangaa sasa hivi umekuja hapa, umekuja na jambo lako lingine kabisa. Mimi nikajua utakuja labda hata uniombe radhi kwa yale aliyotokea. Maskini ya Mungu, umekuja na jambo lingine kabisa kuhusu masuala ya waganga, sijui na vitu vitu gani. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba mizunguko mizunguko yako yote sasa hivi unataka kutulia uingie kwenye masuala ya kishirikina, si ndio? Uende ukaharibu sasa familia za watu kupitia ushirikina.
Amna kakaangu, wewe umenifikiria vibaya tu. Alafu naomba unisamehe kwa yale yote ambayo yamepita. Mimi ni binadamu, nadhani unajua binadamu kukosea ndio sehemu ya maisha yetu. Kwa hiyo naomba unisamehe katika hilo. Alafu kuhusu swala la huyo mganga, mimi wala sitaki kwenda kumdhuru mtu yoyote. Kuna jambo kubwa limejitokeza. Yaani kiufupi hizi tabia za Mshua mimi zimenishinda. Yaani Mshua amebadilika, amekuwa na mambo ya ajabu tofauti na yale ambayo unayajua wewe. Sasa hivi amezidisha. Kwa hiyo nimeshindwa na ninataka nipambane naye kutokomeza hii tabia anayoifanya. Sasa nimefikiria nifanye nini, nitumie njia gani ya kupambana na Mshua, nimekosa. Maana nikisema nitumie hizi njia za duniani duniani nitashindwa. Kama unavyojua Mshua ana pesa, siwezi kupambana naye katika hilo. Kwa hiyo nikaona hapa njia rahisi ambayo itakuwa ni msaada kwangu ni hii ya kuingia huku upande wa pili kwenye mambo ya imani za kishirikina. Ndio maana nimekuomba kakaangu nisaidie, nitafutie mganga niweze kupambana na Mshua. Alafu nakuahidi kakaangu, kama nikifanikisha hili jambo, basi na wewe Selini wako utampata.
Sawa, mimi nimekuelewa. Hem, tuachane na hizi habari za huyo Selini kwa sababu mimi sizipi kipaumbele sana kwa sasa hivi. Hem, tustiki kwenye swala lako hili ulilolisema kwa sababu naliona ni kama swala lenye maslahi la kuhusu swala la mganga. Unajua watu wengi huwa wanachukulia Shaka kama mimi labda ni dalali tu wa kupangisha vyumba, kupangisha nyumba, kuuza nyumba.
Pengine labda kuuza viwanja na kuuza vitu vya ndani vya watu. Ni kweli kabisa kwamba hizo kazi zote nazifanya, lakini wengi wasichokijua ni kwamba mimi pia nafanya kazi za udalali kwenye masuala haya ya waganga. Kwa hiyo mimi nina waganga wengi sana nao wafahamu, wengi mno, tena waganga kweli, waganga walioshindikana, waganga ambao wanajua kweli kufanya uganga wao. Kwa hiyo kwa sababu umekuja una shida hiyo, na kabla mimi sijakufikisha maeneo hayo yanayotakiwa, namaanisha kwa hawa waganga, natakiwa kujithibitisha kwanza na uhitaji wako wewe juu ya hili swala. Nisije nikakupeleka kule alafu kumbe unaenda kwenda kuleta mambo ya kitoto, alafu jambo likawa halina maslahi kwangu, nitaharibu CV yangu. Sipendagi kuharibu CV yangu.
Nipo serious kakaangu, hata ukiniambia leo hii inawezekana kwenda kwa huyo mtu tunaenda kabisa. Yaani wewe cha muhimu ni kunihakikishia tu kwamba yupo mtu wa aina hii ambaye ninayemhitaji, basi tunaenda. Mimi niko tayari muda wote kuanzia sasa.
Huyo mpangaji mpya ana vituko, jamani, mpangaji ona sasa anavyofanya. Huyo mpangaji mpya ana vituko, jamani, mpangaji mpya muone anavyojishaua, muone anavyojibinua, nyumba nayoishi amani hakuna kabisa, mama mwenye nyumba ndo hamtaki kabisa. Ona hapo hapo vibweka, baba mwenye nyumba naye.